Majina ni Bernard Makoha ambaye nimekuwa mwenyekiti wa soko ya Chepkube kwa huu muda wote. Nimeshtuka sana siku ya leo kusikia kwamba ambaye ni chief wetu wa trade ambaye anaitwa Mr. Wambwa amekomboa watu ambao sisi kama wafanyabiashara wa Chepkube hatuwajui. Anawaleta kwa media kuongea kwamba wamechoka na uongozi ya Chepkube. Sasa mimi naomba tafadhali, tafadhali, spika wetu wa National Assembly pamoja na governor pamoja na senator na ma MCA wote, tafadhali tafadhali, maisha yangu iko hatarini. Ninaomba jambo lolote litakalofanyika kwangu kuanzia saa hii muulize chief wa trade anaitwa Wambwa. Naulize nani? Nimeongoza hii Chepkube. Hakuna siku nimekutana na viongozi kama hawa wenye wako kwa idara ya trade kwa wakati huu. Hawa watu wamejaa maneno. Sijui ni kwa nini wako interested sana na mambo ya Chepkube kwa upande wa uchaguzi. Ninaomba kama chief wa trade Morris na Mulati wanatamani kuwa viongozi wa Chepkube, wakuje chini wasimame kura, wapigiwe kura. Kura ipeanwi, inapigiwa. Na nahatarisha masoko ambazo ziko zinajengwa kwa wakati huu. Bwana Gavana, usipoingilia kati ma MCA na wabunge, watu wenye mlikuwa mkitoa kwa hizo nafasi ndio mkaanza mambo na ujenzi, hawatapata hizo nafasi kama Wambua bado ako kwa ofisi, kama Morris bado ako kwa ofisi, kama Mulati bado ako kwa ofisi. Hawa watu wanauza sehemu za soko ambazo zimejengwa, bora watoe pale, wakishajenga wamalize, wanaanza kuuza hizo nafasi. Watu wetu hawatapata hizo nafasi.
Kwa majina ni Joshua Makata, Gen Z mwenyewe, mzaliwa wa Chepkube. Nimelelewa Chepkube na mimi ndio Makata mwenyewe. Kitu hiki tunaomba bwana nini, bwana chief, tafadhali, on Monday we are coming for you. Monday kuja usikize haki zetu, sikiza maoni yetu. Na usiposikiza maoni yetu, hii soko hata hii ushuru shilingi hamtaona. Na sisi kama Gen Z tumeamua, tumesema nimeisha, hatutalipa. Vitu za msituni hatutaki.
Kwa majina naitwa Teresa Furuha. Chief utusaidie, gavana utusaidie. Wanataka kuiba soko yetu. Wanatuchanganya, wanatuchanganya. Wametuiba. Gavana utusaidie. Utusaidie, umetuonea. Tumepigania. Kama sio penalty tungepata. Kama sio penalty hatungeingia hapa. Gavana, tuokoe.
Wale ni makatili.
Hata president tuokoe. Tuokoe baba. Tuokoe. Wanatunyanyasa. Wanatunyanyasa, wanatupea mtoto mtoto. Anatuita kimihasi.
Miaka 25.
Anatuita kimihasi. Wananunua vijana wanatuongelea. Hao vijana watu wajui. Ni wa mjini, si wa soko.
Wanaletwa hapa.
Hao ni wa mjini. Wanakomboa wa mjini ndio wanatuongelea. Baba, mtu okoe. Mtu okoe baba.
Mwenye ako hii soko tunamjua.
Kama walimwanga pesa aseme.
Mtu akiongea mambo ya soko akuwe mwana soko, akuwe mfanyabiashara wa hapa Chepkube. Na kama bwana chifu unataka kufanya kazi yako kwa amani, tunakuomba wachana na mambo ya Chepkube.
Pata sheria.
Kama hutaki kutupigisha kura, tupige kura vile tulikuwa tunapiga hapo miaka iliyopita.
Ya laini.
Kalongo.
Tulikuwa tunapiga kura na amani, umeingia kwa hii vitu unatuletea kukosa amani kwa hii soko.
Awache.
Tunataka tukuambie bwana chifu, bwana chifu, tunataka tukuambie wachana na mambo ya soko, si tufanye mambo yetu, tukuletee viongozi wenye tutakuwa tumechagua.
Mimi naitwa Namunyi Samson. Leo hii Morris, mtu anaitwa Mulati, wameuza hizo vioski. Watu wa Chepkube mnakubaliana nao? Mnakubaliana?
Washenzi hao.
Haya. Kitu ya pili, Wambua, tunakuuliza wewe chifu wa trade, uko na interest gani kwa soko ya Chepkube?
Atuambie.
Atuambie.
Kama anataka uchairman aseme.
Yeye alisema hivi, baada ya aspirants kufanya application, alienda kwake, sijui alifanya na bibi yake na watoto, sijui. Mimi sijui. Sasa ati akafanya msasa, akajua, akakuja akasema tuko na watu wawili hawafai kusimama.
Na bibi yake. Hiyo mambo ya uchaguzi inaenda hivyo. Mambo ya uchaguzi inaendanga hivyo. Kitu ya tatu, amechukua Mika na Night. Kila siku wako trade. Kila siku wako wapi? Hawa ndio wanapelekea yeye vitina. Vile watu wanaenda choo hapa, vile watu wanakula, vile watu sijui wako namna gani. Nyinyi mnakubaliana nao watu wawili?
Na wale ambao walikuwa wanapigiwa kura, wakianza kusoma wanaanza na jina ya Bernard Makokha kama chairman. In that kufika tarehe 15 hii wiki tunaletewa ripoti ya kwamba anatolewa kwa ballot box, ya kwamba amepigiwa msasa, hafai kusimama. Si tunauliza msasa ilipigwa na nani na akina nani? Ambapo kwa katiba yetu ya Kenya, Constitution 2010 inasema we have right in public participation. Kwa hivyo sisi hatujawahi fanyiwa public participation ambayo inapinga Bernard Makokha kusimama. Wanasema ya kwamba Bernard Makokha walimpigisha kura 2018 na 2022. Watu wa Chepkube 2018 mlipiga kura? Wengine wapotea hata wahame kaunti hii. Maana hii kaunti tunahitaji amani. Hii kaunti tunahitaji usalama. Hii kaunti tunahitaji tutoe ushuru ili tupate maendeleo. Hii inaenda direct kwa ofisi ya trade. Tunauliza ofisa chief trade, ni interest gani ambaye ako nayo kwa watu wa Chepkube? Tulimwambia juzi kama ni kibanda anataka kazi ya ofisi imemshinda, akuje tumpe nafasi auze mboga, tumpe nafasi auze nguo. Na kama kazi ya ofisi anaweza fanya, afanye vile wengine wanafanya. Haina maana yeye kudhulumu watu kutumia power. Hii kura si ya kupata kupitia power, ya kupata kupitia kura za mwananchi. Tumekubali kama mbaya ni mbaya. Tunakuomba mahali ulipo Mwami Weta, ingilia hii mambo ya Chepkube. Wewe ndiye uliyesimama hapa na ukasema ya kwamba lazima Chepkube ipate soko, na tukakupigia makofi, na leo hii tukapata soko. Tunakuomba Mheshimiwa Wetangula, mahali ulipo, angalia.